Tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2020, ni takriban miaka 5 iliyopita, mzee wetu mpendwa Samuel Ntambala Luangisa aliaga dunia. Ikiwa leo ni kumbukizi ya miaka 5 tangu aiage dunia hii, watoto wake, ndugu, jamaa na marafiki wanachukua nafasi hii kwa ajili ya kukuombea na kukukumbuka Mzee Samuel Ntambala Luangisa. Unapozungumza au kutamka jina la Mzee Samuel Ntambala Luangisa, unakuwa unajenga hisia mbalimbali vichwani mwa watu, maana ni mmoja ya wazee ambao wamelitumikia taifa la Tanzania katika nyadhifa mbalimbali. Mzee Samuel Ntambala Luangisa alizaliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 1932 katika kijiji cha Kitendagulo, Bukoba Manispaa. Mzee Samuel Ntambala Luangisa ni mtoto wa pili wa Omlangira Thomas Luangisa na Umbejamaa Yulia. Mzee Samuel Ntambala Luangisa alipata elimu yake ya msingi na masomo mengine, na baada ya hapo alibahatika kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Lakini kwa ufupi tu, katika uhai wake Mzee Samuel Ntambala Luangisa ndiye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa kwanza wa Ziwa Magharibi, kwa maana ya sasa mkoa wa Kagera. Lakini pia katika uhai wake Mzee Samuel Ntambala Luangisa alibahatika kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Lakini pia Mzee Samuel Ntambala Luangisa alibahatika kuwa balozi katika nchi ya Tanzania, China, Korea, Zaire na maeneo mengi. Hakika historia ya Mzee Samuel Luangisa ni ngumu sana kuielezea kwa kifupi. Leo ni miaka 5 tangu iage dunia. Wanafamilia wanapata nafasi ya kufika na kutembelea kaburi lako na kukuombea.
Tunamshukuru Mungu leo. Tumekuja hapa kwa sababu baba yetu Omugenzi Omulangira Samuel Luangisa anafikisha miaka 5 toka ameondoka hapa duniani, toka ametwaliwa. Ni siku muhimu sana kwetu. Tumeona tufike hapa tufanye sala pamoja na familia, baadhi ya watu ambao tupo na tuweze kumwombea. Tunamkumbuka, tunampenda. Nadhani na yeye anafarijika anavyotuona tupo naye leo, na tumejifunza mengi kwa muda ambao alikuwepo. Sasa hapa tutaweka sala ambayo Nyamwiza utaiongoza, alafu baadaye tutaimba wimbo wa Mungu ni Pendo fungu 1. Ya, naomba Nyamwiza utupe sala.
Asante. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tunakuja mbele yako kushukuru siku ya leo. Tunakuomba sisi watoto wako tulio mbele yako, tunashukuru kwa yote uliyotufanyia, hata kwa mapenzi yako ya kutwaliwa kwa baba yetu mpenzi Samuel Ntambala Luangisa. Tumekuja kumwombea maskini apumzike mahala pema peponi, atukumbuke huko aliko watoto wake, ndugu zake, jamaa na marafiki. Tunamwombea pumziko la milele. Amina.
Amen.
Leo ni tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2020. Ni siku muhimu sana kwenye familia yetu, familia ya Mlangira Thomas Luangisa wa hapa Kitendaguro nyumbani.
Inua mikono,
Ni siku ambayo baba yetu mzazi Omulangira Ta Samuel Ntambala Luangisa, siku ambapo alitwaliwa hapa duniani, na ni siku ambayo haiwezi kusahaulika katika maisha yetu.
mwambie wastahili wewe peke yako.
Leo ni miaka 5 toka ameondoka, lakini familia kama familia tunaona ni kama ameondoka jana,
Kupokea utukufu.
kwa sababu bado yupo ndani ya mioyo yetu na tunamkumbuka kila siku,
Umwambie na moyo wako wote, wastahili wewe,
na yupo hapa amelala kwenye nyumba yake ya milele, na hapa ndipo nyumbani.
wastahili wewe,
Kusema kweli tunamkumbuka sana, tuna miss, tunakumbuka malezi yake, upendo wake, furaha yake, malezi yake, yote tunayakumbuka, tunayatafuta, tunapapasa, lakini hatujakutana nayo popote. Na kila mtu alipo, watoto wake kuna ambao wapo hapa, wengine wako Marekani na wengine wapo Sweden, sehemu mbalimbali. Kila mtu anamkumbuka kwa nafasi yake, pamoja na mama na ndugu zake kina Kochale, Malae, Maines, wote. Na kitu ambacho tunaweza kusema ni kwamba tunamuombea apumzike mahala pema peponi, na kila mtu najua anamuombea kwa nafasi yake, na imani huko aliko na Mungu anamweka vizuri kwa sababu ya maombi ya watu wote waliokuwa rafiki zake, marafiki zake wa mjini hapa Bukoba, Kitendaguro hapa anapozaliwa, halmashauri kule alipokuwa anafanya kazi, na sehemu yote nchi nzima. Basi naomba tuendelee kumwombea ili aweze kupumzika kwa amani. Binafsi nitamkumbuka daima. Nadhani sasa leo kwa miaka 5 at least nimepata courage kidogo ya kuweza kusurvive, lakini ni ngumu sana. Si rahisi kumtoa katika moyo wangu. Nitamkumbuka daima, nitampenda. Basi naombea.
Leo ni siku ya kumbukumbu, tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 20, tunakumbuka kifo cha kaka yetu mpendwa. Tulimpenda sana, lakini kwa kifupi, mimi kama mdogo wake ninachoweza kusema alichokuwa anakisimamia kama ameondoka nacho. Kwa kiaya nimalizie kwa kusema amaka gaina amani Mariani amiro aikale nemirembe.
Inua mikono,
Huyu anaitwa Mama Beatrice, tumuita Mama Biti.
mwambie wastahili wewe peke yako.
Huyu ndiye amekaa na mzee miaka mingi sana, miaka ingawa Mama Biti, miaka 25 anakaa naye hapa ndani, anampikia, anafanya kila kitu. Kwa hiyo huyu alikuwa karibu sana, lakini tunamshukuru sana, bado yupo na sisi. Tukija hapa nyumbani tunamkuta yeye Mama Biti. Tunakushukuru sana kuendelea kuwa na sisi, na sisi tutakuenzi maisha yetu yote. Tunathamini kile kitu kikubwa ambacho umefanya.
Umwambie na moyo wako wote,
Kunipa nafasi hii, namshukuru Mungu. Namkumbuka mzee wangu huyu mzee Samuel Ntambala Luangisa. Nimekaa naye muda mrefu, namkumbuka kuanzia alipokufa mpaka sasa hivi kufika mwaka huu. Namkumbuka mengi sana nilivyokuwa naye na sasa hivi nilivyo ni tofauti. Ndio maana namkumbuka mzee wangu, sitamsahau. Kila nikilalapo namuombea.
Kila nikilalapo namuombea, namuombea na mama yangu Geretruda Kokwenda. Mungu amtie nguvu, amtie uzima, amfunike damu yake ya Yesu ikamtawale Geretruda, akawe mzima atakapotoka Marekani, aje anikute tuje tuonane naye. Namkabidhi kwa Yesu katika jina la Yesu. Mungu ambariki na amlinde Geretruda.
Mimi naitwa Eunice Jamwiza Samuel Ntambala Luangisa, ni mtoto wa mzee Samuel Luangisa, nadhani mnamjua, lakini nimekuja mbele yenu kwa siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 5 2020 kumwombea baba yangu kwa sababu aliyoondoka miaka 5 iliyopita. Nachoomba, namwombea apumzike kwa amani, nitamkumbuka daima. Watoto wake kwanza walioko Bukoba, watoto wake walioko Marekani, mama aliyeko Marekani na ndugu zake walioko Bukoba, wote wanamkumbuka na kumwombea. Hatutasahau upendo wake aliokuwa nao kwetu. Alitupenda sana, alitufurahia, alitupenda watoto wake kukaa na sisi sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Tunaomba Baba pumzike mahala pema peponi. Mwenyezi Mungu akupokee.
Lael Luangisa. Lael Luangisa muto wa marehemu Mheshimiwa mkulu wange Samuel Ntambala Luangisa. Ninyijuka kwema Mukama amutwete mpaka na mwaha ntumwijuka, twijuka bingi ebyatukoliire, ebyatukoleraga. Na mwakati Bukoba akaana tukabona ebintu bingi byahindukire, ntulira nyowe mbwange nishasha muno muno nikwo murumuna wange yatwetwa. Kyonka emipango y'Omukama akamuhumuza n'emirembe nambere ali namwaha ahumulege Omulangira Samuel Ntambala Luangisa amuhumuze Omukama n'emirembe. Ndi muto wa wenene Lael, Mukama